Asante. Asante. Sera Mgogo unawasili na sasa mwili wa pili unaingia wa mkewe Janeti.
Taarifa za msiba za baba yetu mdogo, tulipigiwa simu siku ya tarehe 25 usiku saa 8, apigiwa simu kwamba ndugu zenu wamepata ajali. Hizi taarifa zilitusitisha sana, tukawa hatuna jinsi, maana imetokea sasa wamefariki wote, ndugu zenu wote wawili na baadhi ambao walikuwemo kwenye ile ajali. Baba yetu mdogo ameacha watoto wawili, mtoto wa kike, wa kiume. Sina mengi ya kueleza juu ya hili, tumwachia Mungu pekee ndo akasimame, maana baba yetu mdogo alikuwa ni msingi mkubwa katika hii familia. Aliishika hii familia, ndiye alikuwa akimlea mama yake ambaye ni mzee.
Alikuwa mwalimu mahiri wa somo la Kiingereza. Alikuwa mshauri na mnasihi bora wakati wa utumishi wake, hasa kwa watoto wa kike. Alikuwa mkufunzi mahiri wa somo la Kiingereza katika chuo cha elimu ya watu wazima tawi la Mbeya. Alikuwa mwezeshaji wa mtaala unaozingatia ujenzi wa umahiri somo la Kiingereza ngazi ya mkoa na jiji la Mbeya. Alikuwa kiongozi bora na mwenye kupenda furaha na mapatano mahali pa kazi wakati wote.
Sana na msiba huu. Ni jambo zito, halibebeki kibinadamu, lakini Mungu ameliruhusu lipite kwenu sasa, na sisi tunawaombea mpite salama, na hatuna shaka kwamba Mungu atawapitisha salama katika jambo hili, pamoja na uzito wake, lakini Mungu atawapitisha salama. Amina. Basi mjitie moyo katika Bwana kwamba ndugu zetu hawa ambao wametangulia, iko siku tutawaona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanadamu tungetamani waendelee kuwepo, na hasa ukizingatia mazingira ambayo ndugu zetu hawa wamepotea. Unajua, mtu angalau akiugua unakuwa ulienda hospitali kidogo, umehangaika naye, basi unasema hata mimi nilimuona jana. Lakini sasa ndugu zetu hawa hawakupata fursa hiyo, na kwa hivyo maumivu yanakuwa makubwa sana.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.